Serikali imewataka wanakijiji wa Ng'ari huko Samburu Magharibi wanaoishi karibu na bwawa Nakunyugo kuhama mara moja. Bwawa hilo limejaa na kuonyesha dalili za kuvunja kingo zake.
Ndio taswira unayokumbana nayo unapofika hapa. Bwawa la Nakunyugo katika eneo bunge la Samburu Magharibi limekula likashiba. Maji yamejaa hadi pomoni. Hii ni kufuatia mvua kubwa inayoendelea kunyesha, hali hiyo ikizidisha hofu miongoni mwa wakazi wa hapa.
Tuliamkia asubuhi leo tukaanza kuona damu ya hapa Moriji imeanza kuleak na huko ndani na kunyugo damu. Sasa hizi iko watu wanaishi hapa chini ambaye hii silango ikitoboka inamaliza watu kabisa. Sasa tunaomba serikali tafadhali wajaribu mapema, haraka na mapema kabla hii kitu haijafanyika. Juu sasa imeonekana basi mchana, sio ile ya kusema imefanyika usiku, sasa ni ya mchana na imeanza kuleak.
Hii damu ni mara ya mwisho kutengenezwa ilikuwa 1978, iko na miaka mingi bila kutengenezwa au bila kufanyiwa repair. Kwa hivyo imekaa imesibika mpaka outlet yote imesibika, sasa maji yote inarundana mahali moja. Kwa hivyo tunahofia itakuwa hatari kwa wale manyata wako hapo chini, iko manyata wengi ambaye hii maji ikibust itaumiza watu wengi.
Kujaa kwa bwawa hilo kumeibua hali ya wasiwasi miongoni mwa wakazi wa hapa na hususan kwa wakazi wanaoishi karibu na bwawa hilo. Wakazi hao sasa wanaitaka serikali kuchukua hatua ya kuzuia janga hilo kabla hali kuwa tete zaidi.
Heri wazuie kuliko watu wakufe, hata mifugo, hata mashamba, kwa sababu watu tunaona vile hii silango imewekwa karibu na laga. Sasa hii maji sahizi ikienda hivi, hii maboma yote mpaka huko wote wataangamia. Sasa tunaomba serikali wakuje kwa haraka sana.
Tunaomba serikali ya county government wakuja waone, kwa sababu tumepiga ripoti mapema kabla hajafanyika. Kwa hivyo ni mzuri waangalie kabla, kwa sababu ikinyesha mvua kama mbili au mvua moja inaanza burst.
Naibu chifu wa kata hiyo akizungumza alipozuru bwawa hilo kutathmini hali, amewarai wakazi wanaoishi mkabala na bwawa hilo kuhama mapema kwa usalama wao.
Tangu jana alikuwa anajua kila sehemu, sio alikuwa anaongea wananchi, anaongea na wananchi kwa sababu hii sehemu watu, hii damu yetu wako watu iko chini yake. Jana niliambia watu wame wachane, kwa sababu jana ndio leo dalili ya damu naendelea kujaa. Sasa leo usiku mvua ilinyesha zaidi, mvua nyingi. Sasa sisi asubuhi na wasee, sisi ilikuwa kuamka kuangalia tu damu yetu kama iko namna gani. Sisi kaja kuona damu iko hatarini kwa sababu maji imeanza kujaa kabisa mpaka juu.
Kujaa kwa bwawa la Nakunyugo kunajiri siku moja baada ya mabwawa makuu nchini kama vile Masinga kuripotiwa kujaa hadi pomoni. Boniface Barasa, Runinga Citizen, Samburu Magharibi.